Lazima nyinyi bodaboda mzingatie sheria. Sheria ya kuvaa kofia ngumu uvae, sheria ya kupakia mtu mmoja umpakie mtu mmoja, sheria ya kuwasha taa uwashe. Mtaendelea kufanya shughuli zenu za bodaboda kwa kuzingatia sheria, na mnapozingatia sheria hakuna atakayewaonea, hakuna atakayewafanyia mambo ya hovyo. Na nataka niwaambie bodaboda, askari polisi wako hapa, RPC, hebu simama RPC. Kumekuwa na manunguniko ya bodaboda tena nchi nzima, sio Bukoba tu, ambapo unakuta bodaboda jamani, kuipata nayo ni kazi. Amepata bodaboda yake. Unajua mtu ukiwa na usafiri mjini utapata mwanamke mzuri, au sio? Leo ni siku ya gulio, eh? Siku ya gulio, labda siku ya gulio, gulio liko Katerero kule. Ameenda na mpenzi wake, amefika amepaki bodaboda pale gulioni, anachoma nyama, anatoka anakuta bodaboda haipo. Anauliza bodaboda yangu imeenda wapi? Ati kuna askari polisi kaja hapa kaichukua. Matokeo yake hata huyo mwanamke aliyeenda naye anamkataa pale pale, maana hana hata usafiri. Bukoba oye! Bukoba mpo? RPC, askari yeyote atakayefanya ukamataji wa usalama mnadani au gulioni, maana ule ni usalama gulioni, sio usalama barabarani. Sasa askari huyo taarifa zikitolewa siku hiyo hiyo anafungishwa virago. Alafu mbaya zaidi, mimi mwenyewe nashuhudia bodaboda anapita sawa, hajazingatia sheria mahara, unamuona askari anakurupuka, anafukuzana na bodaboda, anafukuzana na bodaboda, anapeleka mkono arukie bodaboda, imemwacha askari anatambaa chini, anachubuka askari. Mimi kwa macho yangu naona. Huo ni ukamataji gani wa RPC ambao hauna uelewa? Hawa bodaboda hawa wana namba za bodaboda sawa na gari. Askari ana uwezo wa kumsimamisha akakaidi, akamwandikia kwamba huyo ni fulani huyo, alafu akamtafuta. Hii mambo ya kufukuzana hii inatoka wapi mpaka watu wanaanguka wanakuwa vilema? Na inafikia hatua RPC, na sio Bukoba peke yake, maeneo mbalimbali wale bodaboda ambao kwa wenzetu wale wachache niliosema wanaotuchafua wale, akikataa tu kumpa shilingi 2000 3000, anamuona adui, anamwandikia makosa ya uongo ya kumbambikiza wewe bodaboda. Niwaambie bodaboda, toeni taarifa kwa askari wa namna hiyo, hana nafasi ndani ya jeshi la polisi.